Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni SalimKikeke nikiwa hapa London. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameliambia bunge la Kenya kuwa ziara yake katika nchi hiyo jirani imelenga kukazia maeneo ambayo yamelegalega katika uhusiano wa mataifa hayo mawili. Rais Samia Suluhu Hassan anakuwa kiongozi wa kwanza mwanamke kuzungumza mbele ya mkutano maalum wa mabunge mawili nchini Kenya. Amesema ustawi wa mataifa hayo mawili unaathiri ustawi wa jumuiya nzima ya Afrika Mashariki. Rais Samia Suluhu Hassan amesema kuwa kuna kipindi jumuiya hiyo ilipitia majaribu na kufuatia maneno na vitendo ambavyo vilipima uimara na dhamira ya nchi wanachama wa jumuiya hiyo kuendelea na safari ya utangamano. Twende kwake Peter Mwangangi ambaye ukifuatilia ziara hii tangu mwanzo, tangu Rais Samia Suluhu alivyowasili nchini Kenya. Peter, tunaambia nini leo, ilikuwaje kwa mgeni hapo Kenya?
Naam, Kikeke, ni kwamba ratiba yake imekuwa na mambo mengi na hatimaye ziara yake rasmi hapa nchini Kenya siku mbili imekamilika. Leo hii kama ulivyozungumza ni kwamba Rais Samia Suluhu Hassan amezungumza na kikao maalum cha bunge ambacho kilileta pamoja wabunge kutoka bunge la Seneti na bunge la kitaifa na kusisitiza kwamba Tanzania itaendelea kufanya juu chini kuhakikisha kwamba mazingira yake ya kufanya biashara ni mazuri na kusema kwamba uhusiano kati ya nchi hizi mbili, Kenya na Tanzania, utahakikisha kwamba jumuiya ya Afrika Mashariki itaendelea kustawi. Awali kabla ya kikao hicho cha wabunge, Rais Samia aliandamana na mwenyeji wake Rais UhuruKenyatta katika kikao ambacho walikutana na wafanyabiashara kutoka taifa la Tanzania na vilevile taifa la Kenya. Katika kikao hicho wawekezaji walieleza malalamishi yao kuhusiana na vikwazo ambavyo vimekuwepo vya kufanya biashara kati ya nchi hizo mbili, na marais hao waliwahakikishia kwamba wataweka juhudi za kuhakikisha kwamba maeneo ya mazingira ya kufanya biashara katika nchi hizo ni mazuri. Tumsikize Rais Samia alivyosema.
Mna bahati kwamba nchi zetu mbili, upande mmoja kuna uhuru wa kufanya biashara na upande mwingine kuna suluhu ya kuondosha vikwazo vya biashara. Kwa hiyo sasa mshindwe nyinyi. Asanteni sana.
Na biashara kati ya Tanzania na Kenya ina thamani ya dola milioni 450 kwa mwaka, lakini hakuja kuwa na usawa wa uwekezaji kati ya nchi hizo mbili. Kwa mfano, makampuni ambayo ni ya kutoka nchini Kenya ambayo yamewekeza nchini Tanzania ni 500 tu ukilinganisha na makampuni 30 ya Tanzania ambayo yamewekeza nchini Kenya. Na hili ni jambo ambalo Rais UhuruKenyatta anapania kubadilisha. Tusikie alisema nini kuhusiana na hilo.
Sisi tungependa kuona wawekezaji wengi zaidi wa Tanzania wakuje wafanye kazi zao hapa Kenya. Na nataka niseme leo ya kwamba sisi, na hiyo mimi sitagojea mkutano ya waziri, nitasema sasa, wawekezaji wa Tanzania mjue ya kwamba muko na uhuru wa kuleta na kufanya biashara zenu hapa bila kuitishwa business visa, bila kuitishwa work permit. Mufanye kazi nchini Kenya vile munayofanya nchini Tanzania. Haja tu mufuate sheria na kanuni ambazo zimewekwa na zile ambazo wenzenu wa Kenya pia lazima wazifuate. Lakini karibuni sana, na tutajaribu juu chini kuhakikisha ya kwamba tumerahisisha njia zenu zote za kufanya biashara zenu.
Na leseni au vibali vya kufanyia biashara ni miongoni mwa vikwazo ambavyo vimekuwa vikikumba wafanyabiashara wengi ambao wanataka kuwekeza katika nchi zote mbili. Je, kauli hii ya Rais UhuruKenyatta imepokelewa vipi na inamaanisha nini? Nimezungumza na JohnUlanga ambaye ni afisa mkuu wa operesheni katika shirika la Trademark East Africa akiwa Dar es Salaam, Tanzania, na hivi ndivyo alivyosema.
Inamaanisha kwamba mfanyabiashara kutoka Tanzania au mwekezaji kutoka Tanzania sasa ana uhuru wa kuangalia Tanzania na Kenya kama eneo lake la kibiashara. Anaweza akaweka uwekezaji wake Tanzania, akaweka uwekezaji wake Kenya bila vikwazo ambavyo vinahusiana na ama vibali au inahitaji vibali vya ukazi au vya uwekezaji. Kwa hii ni fursa kubwa sana kwa Watanzania, lakini pia ni changamoto kwa serikali ya Tanzania, kwa maana ya kwamba ili Tanzania iweze kukuza uwekezaji wake lazima ihakikishe mazingira yake ya uwekezaji na biashara ndani ya Tanzania ni mazuri, ili kwamba Watanzania basi wasitoke kwenda kuwekeza Kenya na kuacha kuwekeza Tanzania. Kwa hiyo hiyo ni changamoto, lakini ni changamoto nzuri kwa serikali ya Tanzania.
Kwa upande wake, wafanyabiashara kutoka nchini Kenya ambao tumezungumza nao wamekaribisha ziara hii ya Rais SamiaSuluhuHassan hapa nchini Kenya, wakisema kwamba kwenda mbele itamaanisha kwamba mazingira ya kufanya biashara katika nchi hizi mbili yatakuwa ni mazuri. Mambo mawili zaidi ambayo yalitokea hapa ni kwamba Kenya sasa imeagiza kwamba uagizaji wa mahindi ambao ulikuwa umesimamishwa, mahindi kutoka Tanzania sasa utaruhusiwa, kwamba mahindi sasa kutoka nchi Tanzania yanaweza yakaingizwa nchini Kenya. Na la pili ni kwamba nchi hizi mbili zimeweka mkataba wa kujenga bomba la gesi la kusafirisha gesi kutoka jiji la Dar es Salaam hadi jiji la Mombasa. Kwako Salim.
Peter Mwangangi, shukran sana kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka Nairobi, ukifuatilia karibu karibu kabisa ziara hii ya Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na Rais UhuruKenyatta. Asante sana Peter Mwangangi huyo kutoka kitengo chetu cha biashara Nairobi. Maelezo zaidi kuhusiana na ziara hii unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili, na utasikia jinsi Rais Samia Suluhu Hassan alivyozungumza ndani ya mabunge mawili ya Kenya hii leo na kupigiwa makofi kweli kweli.